Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wanakijiji washerehekea siku ya chakula duniani kwa kuhamasisha chakula cha asili. Na katika mashinani tutakwenda Nigeria. Karibu. Nam, ni Jumatatu ya tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube, hali kadhalika katika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu, na kama ilivyo ada ya siku ya Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutazungumzia chakula cha asili. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Mwanakandanda mashuhuri duniani kutoka nchini Cote d'Ivoire, Didier Drogba, leo ametangazwa kuwa balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO kwa ajili ya michezo na afya. Mwanasoka huyo ataisaidia WHO katika kuchagiza mwongozo wake kuhusu faida za mazoezi ya mwili na mifumo mingine ya maisha ambayo ni ya kiafya, lakini pia kutanabaisha thamani ya michezo hususan kwa vijana. Akizungumza baada ya kutangazwa, Drogba amesema, "Ni heshima kubwa kwangu kuungana na WHO na kuunga mkono kazi yake ya kusaidia watu kufikia kiwango cha juu kinachowezekana cha afya, hususan kwa vijana. Nimefaidika na kushuhudia uwezo wa michezo katika maisha yenye afya na nimejizatiti kufanya kazi na WHO katika mchakato huu duniani kote." Wakati huo huo, WHO na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF wanakaribisha uamuzi wa uongozi wa Taliban nchini Afghanistan wa kuunga mkono utoaji wa chanjo ya polio kupitia mfumo wa nyumba kwa nyumba nchini humo. Kampeni ya chanjo ambayo itaanza Novemba 8 mwaka huu itakuwa ya kwanza kwa zaidi ya miaka 3 kuwafikia watoto wote nchini Afghanistan pamoja na watoto zaidi ya milioni 3.3 katika maeneo mengine ya nchi hiyo ambao hapo awali walikosa chanjo wakati wa kampeni kama hiyo. Na tukimalizia kutokea huko huko Afghanistan, uongozi wa Taliban unatarajiwa kutangaza mfumo ambao utaruhusu wasichana kuhudhuria shule, amesema afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa. Taarifa hiyo imetolewa leo ikiwa ni baada ya wiki 4 ambazo wavulana nchini Afghanistan wameruhusiwa kuendelea na masomo ya sekondari, lakini wasichana hawajaruhusiwa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye mashinani, na leo tutakwenda nchini Nigeria kumulika jitihada za FAO kuhakikisha lengo la usawa wa kijinsia linatimia. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu tisa, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni ule wasaa wa mada kwa kina. Mwishoni mwa wiki dunia imeadhimisha siku ya chakula duniani ikibeba maudhui hatua zetu ndio mstakabali wetu, kwa ahadi ya kuimarisha mifumo ya chakula na kuhakikisha watu wote mahali popote walipo duniani wanapata lishe bora na mlo kamili. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania limeenda mbali zaidi na kutumia maadhimisho hayo kuelimisha jamii za vijijini, si tu kupata lishe bora, lakini pia kuhakikisha vyakula vya asili vinaendelea kudumishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Je, ni yapi walioyafanya? Tuungane na Devota Songorwa wa redio wa shirika Tanzania Kids Time FM ambaye kupitia FAO ameweza kufika vijijini na kuzungumza na wanufaika wa miradi ya shirika hilo.
Huku Tela sana sana tunalima ndizi, viazi vikuu, vibere kwa Kichaga, jamii ambayo ni ya viazi vikuu na inazaa chini na juu. Lishe kwa kweli, vyakula hivyo kama watu wengeendelea Kuendelea kuvilima vinasaidia sana kujenga mwili na kuongeza maisha pia.
Nipo kijiji cha Usari, Machame, mkoani Kilimanjaro, na kutana na Matias Munishi ambaye ananieleza FAO ilivyowapatia elimu ya kuendeleza kilimo cha vyakula vya asili.
Kwa kweli mara kwa mara tunapata semina kutoka kwa Bwana Afya, hasa kuhusu kulima mahindi, maharage na mboga mboga, hasa jambo kama hili. Kweli ningeshauri sana hasa ujio kama huo uwe ukitujia mara kwa mara kusudi tuweze kupata ushauri zaidi wa kuweza kuwa na vitu kama hivi.
Lakini mnawezaje kudumisha mapishi ya asili licha ya utandawazi uliopo sasa?
Kwenye tunavyozungumzia kama kuanzia miaka 50 endelea, mapishi ni tofauti na wale na watoto wa siku hizi watu kiumri tunafuata kiumri. Maana kuna mwingine unaweza kwenda nyumbani kwake unamkuta anapika vyakula vile vya asili kama magararimu haya, magimbi haya, viazi vikuu na kadhalika. Alafu ukiangalia kwa sasa hivi ni mkaango mtupu. Na washauri wale wakaaji wa mjini wazingatie sana vyakula vya asili. Vitu vya kukaanga kaanga hivi ndio vinaharibu hata vitu vingi watu wengi. Maana kuna magonjwa mengine yamezuka kama kisukari, typhoid, mpaka na mengine mengine yani yasiyoeleweka kwa sasa hivi.
Nikasogea kidogo hadi kijiji cha Tela ambako nimekutana na Ana Swai ambaye amenieleza baadhi ya mafungu ya vyakula yanayokamilisha mlo kamili na kutoa ujumbe kwa wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha.
Vyakula ambavyo vinakamilisha mlo kamili ni vyakula vilivyoko huku ndani kwetu, maana tunavipata. Kuna wanga kwa maana ya ugali na hata hizi ndizi. Kuna protini, vyakula vya protini wanapata huku huku katika ufugaji, katika yani tunakuwa tunavipata. Vyakula vya wanga kwa ajili ya kukuza, kwa ajili ya kutia nguvu. Vyakula vya protini kama nyama, maharage wanalima, tunalima nyama tunanunua kwenye mabucha ya kwetu huku. Kwa kweli natoa wito sana kwa mama wanaonyonyesha kwamba wazingatie ile taratibu na ratiba ya kliniki kwa watoto. Kila mwezi wasiache kuwapeleka kliniki wale watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Hatimaye tutaweza kuinusuru afya na hali ya watoto wetu.
Ujumbe huu umenifanya kuzungumza na Luciana Munishi, yeye ananyonyesha na kutokana na mafunzo aliyopata kuhusu lishe bora, ananieleza madhara anayoweza kupata mtoto kutokana na kukosa mlo kamili.
Anadumaa, anakuwa sio mchangamfu, pia anachelewa kukua kwa kasi. Nakuwa nampeleka mtoto kliniki kwa mwezi mara moja ili kujua ukuaji wa mtoto na afya yake kwa ujumla.
Naye Hermina Melikiori, muuguzi na mkunga katika zahanati ya Narum iliyoko kata ya Machame, anaunga mkono na kueleza.
Hali ya uzingatiaji wa lishe ni nzuri kwa sababu watoto au akina mama wanapokuja katika kuhudhuria kliniki wanapewa elimu ya lishe na afya kwa ujumla na wanazingatia. Na ndio maana hata tunapopima watoto uzito au akina mama wanapokuja kliniki kwa ajili ya ujauzito na huduma zingine wanakuwa na afya nzuri na uzito wao unakuwa mzuri, kwa hiyo wanazingatia hali ya lishe vizuri. Utapiamlo ama kudumaa, kinachochangia mtoto kupata hiyo hali mara nyingi ni afya lishe duni. Chakula kinaweza kikawepo, lakini namna ya kukiandaa kile chakula ili kiweze kuwa mlo kamili ndo wengi huwa hawaelewi. Kwa hiyo tunawaelekeza namna gani ya kuandaa hicho chakula ili kiweze kuwa mlo kamili.
Neema Shosho ambaye ni afisa lishe kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP akaeleza namna ya kuendeleza vyakula vya asili kwa kuzingatia lishe bora.
Ili tuwe na mfumo ambao uko sustainable au mfumo ambao ni endelevu wa chakula, ni muhimu sana kuelimisha jamii zetu na kuambia kwamba vyakula wanavyovitumia vya asili ni vyakula bora. Kuna kasumba kwamba vyakula vinavyoletwa au ambavyo tunaambiwa na watu wengine ndio vyakula ambavyo ni bora zaidi. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumekuwa tukikifanya ni kuelimisha jamii zetu kwamba vyakula vyao vya asili vinatosha, vyakula vyao vya asili vina virutubishi vyote ambavyo vinahitajika, na vyakula vya asili ni bora hata kuliko vyakula ambavyo vinatoka kwenye maeneo ya nje ya nchi yetu. Kwa hiyo hicho ni kitu namba moja ambacho tumekuwa tukikifanya.
Lakini cha pili, tumekuwa tukihamasisha uzalishaji ili kiweze kupatikana kwa muda mrefu, ni lazima basi waendelee kuzalisha kwa endelevu. Kwa hiyo wanalima vyakula vyao, wanafuga mifugo ambayo ni ya asili na inayopatikana kwenye eneo ile, na kwenye jamii nyingine tumeona pia wanapasiana mbegu.
Katika kutamatisha, nikataka kufahamu ni kwa vipi sekta ya mifugo na uvuvi inaweza kutoa mazao ambayo ni muhimu kwa afya. Dr. Nyamizi Bundala ni mkurugenzi msaidizi kitengo cha mazao ya mifugo, usalama wa chakula na lishe kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Tanzania.
Kama tunavyosema nyumba inajengwa na matofali, basi mwili unajengwa na lishe bora. Na tukizungumzia lishe ni mchakato, kwa sababu tunaamini kwamba ulaji wa vyakula kutoka katika makundi mbalimbali ndipo unapoweza kuinua ile thamani ya sahani. Kwa kweli tunaona mchango mkubwa ambao serikali kama serikali inaongoza katika hilo, lakini wakishirikiana na wadau mbalimbali. Tuna UN agencies, mashirika ya UN, ya Umoja wa Mataifa wameshiriki kama IFAD wapo, tumeona FAO wapo, WFP wapo, FAO wapo, UNICEF. Kwa hiyo tunaona kabisa namna ambavyo wametoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba swala la lishe na afya linakuwa ni sehemu ya ajenda zao.
Shukrani sana Devota Songorwa. Naamini watu wengi watazidi kuhamasika kuendelea na kutunza vyakula vya asili. Na sasa ni mashinani, tuungana na Saadia Haliru, afisa wa masuala ya jinsia katika shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Nigeria, akizungumzia wanachofanya ili kufikia lengo la usawa wa kijinsia katika shirika hilo.
Creating an enabling working environment
Kuunda na kuweka mazingira wezeshi ya kazi ni muhimu sana katika kuvutia na kuwa na wafanyakazi wa jinsia tofauti, hususan mashinani. Pia mawasiliano jumuishi ni kipengele muhimu wakati wa mchakato wa ajira, hasa katika kujenga mahusiano mazuri na wanaoweza kuwa waajiriwa. Kwa mfano, tunajitahidi kuhakikisha mchakato wa ajira unakuwa jumuishi kwa kusambaza matangazo yetu ya ajira kwa watu wengi zaidi ili kufikia na kuwachagiza wanawake wenye vigezo kuomba nafasi hizo, tukijua kwamba mawasiliano yanayozingatia masuala ya jinsia ni muhimu kwa ajili ya mkakati wa usawa wa kijinsia. Mathalan, tunajumuisha picha za wanaume na wanawake katika kurasa zetu za juu za mawasiliano yetu. Kwetu kuweka mazingira wezeshi katika maeneo ya kazi inamaanisha ni kutokomeza mifumo yote ya upendeleo ambayo inazuia uwezo wetu na tunakumbatia usawa.
and embrace equality.
Shukran sana Saadia Haliru na kila la heri katika jitihada zenu. Nami kufikia hapo ndio nahitimisha jarida letu kwa leo. Hadi kesho kwa habari na makala kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Usisahau kutufuatilia kwa karibu tukikuhabarisha habari mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya Umoja wa Mataifa inakohudumu. Na vilevile kumbuka, unaweza kupata matangazo na taarifa nyingine na kujifunza Kiswahili kwenye wavuti wetu news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.